3,000 kutoka wadi ya Kereita, eneo bunge la Ndaragwa katika kaunti ya Nyandarua, wamenufaika na ufadhili wa masomo kutoka kwa afisa ama afisi ya mwakilishi wadi wa Kereita Justus Gaita. Kulingana na Gaita, ufadhili huo ni kutokana na ushirikiano kati ya viongozi katika serikali ya Nyandarua kwa manufaa ya wakazi katika kaunti hiyo. Huku taifa likielekea katika uchaguzi mkuu, Gaita amesisitiza haja ya wananchi kuwachagua viongozi ambao wako tayari kuungana ili kubadilisha maisha ya Wakenya.
Mwaka huu tunapeana basari milioni 9. Ni kumaanisha target yetu ni watoto 3,000 wa benefit na basari. Na hayo yote yametendeka kwa sababu kuna mwanzo. Venye mnaendelea kuwa kwa serikali, unaendelea ukielewa mahali unaweza pata pesa uongezee kwa budget, ndio at least watoto wote waweze kubenefit. Niseme tunaelekea uchaguzi. Kereita ward, mi mwenyewe naweza sema kama ni barabara tumetengeneza kama kilomita 120. Kama ni maji, Kereita for 40 years hakujawahi kuwa na project ya maji, na saa hii ninaweza jivunia tuko na project ya maji ambayo iko na imejengwa na more than 300 million. Oh, niseme ni hatari sana kwa sababu wakati umeweka kiongozi mwaka wa kwanza anaenda kujifunza yale hutendeka kwa bunge, mwaka wa pili anaanza kuelewa mambo, mwaka wa tatu, wa nne, akifikisha mwaka wa tano ameelewa kila kitu na ameelewa mahali anaweza pata pesa. That's why mwaka wa tatu na wa nne na wa tano tumekuwa na kuongezeka kwa fedha, tumefikisha milioni 9. Na mwaka ujao target yangu ni ku make sure tumepea watoto kama 4000 ambayo ni about 15 million. Na tofauti yetu ni watoto mwezi wa December CBC watakuwa wakienda junior secondary. Tuko na wale watoto wako class 8 watakuwa wakienda form 1. Tuko na wale wako form 4 watakuwa wakienda colleges. Demand ya bursary itakuwa very high. And the best thing ni ku make sure yule kiongozi ako na ameweza kufanya kazi, unampea nafasi ya kuendelea, at least ndio make sure whatever he had planned ndio that ward iendelee, inaendelea.